Kwa mara ya kwanza katika career yake, Rayvanny amefanikiwa kuingia katika chart za Billboard, na hii imetokea wiki hii kupitia charts mpya za Billboard ambazo zimeanzishwa zijulikanazo kama The Top Triller US and Top Triller Global Charts, ambazo ni kwa ushirikiano wa Triller ambayo ni social media video kama ilivyo TikTok pamoja na Billboard. Kwa hiyo hizi ni chart za Billboard ambazo ni kwa ushirikiano wake na Triller, the Top Triller US and Top Triller Global Charts. Kwa hiyo ziko mbili, kuna Top Triller za Marekani alafu Top Triller za duniani, yani dunia kwa ujumla. Na hizi charts zimeanzishwa kama wiki 3 zilizopita. Yani za hii ambayo Rayvanny ameingia ni za 3 tangu zianzishwe. Kwa hiyo ni chati mpya kabisa. Kwa hiyo wanasema hapa hizi chart zilianzishwa kwa kuzingatia kile wanachokiita the amount of views of videos containing in your respective songs, the level of engagement with those videos and the raw total of videos uploaded featuring each song. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo video hiyo inavyofanya vizuri kwa upande wa video na hasasa katika mitandao ya kijamii, na hivyo ndio Triller wanazipata hizi video. Na wanasema hizi data zinakuwa zina wasilishwa Friday, Thursday tracking week, Alhamisi na Ijumaa, ambazo kwa kipindi hicho then ndo zinaamua kwamba nafasi ya kwanza ni ngoma gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo zinakuwepo nyimbo 20 za Marekani, zipo nyimbo 20, alafu duniani kwa ujumla zinakuwepo nyimbo 20. Sasa Rayvanny ameingiaje humu? Rayvanny ameingia kupitia wimbo alioshirikishwa na DJ wa Nigeria, DJ Cuppy pamoja na Rema, Jollof on the Jet. Kama unavyokumbuka nilizungumza na DJ Cuppy kuhusiana na namna alivyofanya kazi na Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny ameingia naye sasa kupitia wimbo huo kwenye chart hizi za The Top Triller Global Charts ambazo ni za ushirikiano na Billboard. Na nafasi ambayo amekamata ni nafasi ya 5. Kwa hiyo inafanya vizuri sana, yani imeingia straight mpaka nafasi ya 5. Kwa hiyo maana yake ni kwamba inafanya vizuri mno. Nyimbo zilizopo sasa ambazo ujue ni kwa kiasi gani hii chart ni kubwa. Kuna huyu anaitwa Armaan Malik nafasi ya kwanza, afu kuna Tiwa Savage Dangerous Love, kuna Popstar ya DJ Khaled pamoja na Drake. Yani DJ Khaled amemshirikisha Drake katika Popstar. Kuna Habibti ya Mamza Stranger, alafu ndo nafasi ya 5 kuna Jollof on the Jet ambayo ni ya DJ Cuppy akimshirikisha Rema pamoja na Rayvanny. Kwa kuna wasanii wengi wa Marekani kama kuna Kash Doll ambaye Kash Doll katika ile ya Marekani amekamata nafasi ya kwanza, lakini ya Global amekamata nafasi ya 7. Kuna Davido pia na Mayorkun ambayo ngoma inaitwa Betty Bata. Kuna hawa ni watu wa Latin America hawa, Tainy pamoja na J Balvin, ngoma inaitwa Agua. Lakini pia kuna Saweetie, ni mpenzi wake na Quavo wa kundi la Migos. Ili jina lake linaandikwa Sawati lakini linatamkwa Sawiri kwa namna ambavyo wanalitamka wao. Kwa hiyo yupo pia humo. Lakini pia Say So ya Doja Cat amemshirikisha Nicki Minaj imo. Kuna ngoma ya Old Town Road ya zamani sana hii ya Lil Nas X kamshirikisha Billy Ray Cyrus, babake na Miley Cyrus. Kuna I Macarena ya Tyga, kuna Savage ya Megan Thee Stallion, alafu kuna Swag ya YG, alafu kuna Thotiana ya Blueface, alafu kuna Jombo ya Bosch. So hizi ndo nyimbo ambazo zipo katika Top Triller Global. Na Rayvanny katika wiki hii ameweza kukamata nafasi ya 5 akiwa na Rema pamoja na DJ Cuppy. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kikweli. Umeona hata unapoona hii screenshot, unaona jinsi ambavyo wapo wamejichanganya na wasanii wakubwa sana wa Marekani katika chat hizi. So big up sana kwa Rayvanny. Hizo ndo faida za kushirikishwa na watu wenye mashavu yao. Ni vizuri sana pia huu ni mfano mzuri sana kama ambavyo nimezungumza hivi karibuni na DJ Spino ambaye amemuelezea Rayvanny kwamba ni msanii ambaye anajituma sana na mtu ambaye anataka kutoka nje, sio mtu anayeridhika na comfort zone, au sio? Na ndio unaona sasa hivi kwamba Rayvanny anazidi kwenda kuchanja mbuga zaidi. Amekuwa ni wa hivi kama ambavyo anafanya kazi na watu kama kina Nora Fatehi na zingine nyingi ambazo zinakuja. So shout out sana kwa Rayvanny kwa namna ambavyo anajifocus zaidi kimataifa.